Yes, bwana, moja kati ya rapper mkubwa zaidi duniani na ana sifa yake fulani hivi ambayo inamtofautisha na marapa wengi sana duniani. Huyu hapa anafahamika kama LILBABY, na sifa yake kubwa ambayo inamtofautisha na wengine ni kwamba mwili wake mzima hajawahi kuchora tattoo hata moja, na hakuwahi kutarajia kuchora tattoo hata moja. Man, being a rap artist, being a hip hop artist, I love seeing a tattoo. Moja kati ya kitu ambayo inamuongezea upendo kwa mashabiki na kwa watu wa aina tofauti tofauti, anayependa mziki wa hip hop na asiyependa mziki wa hip hop. Ni kwa sababu tu ya ile lifestyle ambayo mtu mzima LILBABY amejiwekea. So juzi bana, ilionekana ama ili leak mmoja kati ya video ikionyesha mtu mzima LILBABY ako na tattoo ya imeandikwa Loyo mkononi. So mashabiki ni kama wakawa wamemind sana, bro, mbona kama unatuzingua, mbona kama unaruka mikogo yako ambayo ulisemaga kwamba hutochora tattoo? What is that? What is that? So rapper LILBABY yeye anasema kwamba tattoo zilizoonekana kwenye mikono yake zilikuwa ni kwenye video ya hivi majuzi. So rapper LILBABY anasema kwamba tattoo zilizoonekana kwenye mikono yake kwenye video ya hivi majuzi iliyosambazwa mtandaoni ni zilikuwa tattoo feki ambazo aliweka kwa ajili ya kushoot video, ila muda huo huo pia alikuwa na mkutano, so akasahau kuvaa nguo ili kufunika tattoo hizo, ndio maana zika leak and stuff like that. So unakumbuka kwamba LILBABY mnamo mwaka 2020 alishawahi kusema kwenye mahojiano fulani hivi na gazeti la New York Times kwamba hana mpango wa kuchora tattoo sababu hataki kuonekana kama dope boys. Speaking of dope boys, ni wale washikaji ambao wamejijaza sana tattoo au wamechora tattoo. Hao ndio wanaitwa dope boys, in case you don't know. Sasa baada ya mtu mzima LILBABY kuona tattoo feki zinavyompendeza, amesema kwamba kwa sasa anafikiria kuchora zenyewe, yani zile real ones, zile real ones. Ni kama ako interested sana na tattoo, ni kwamba kavutiwa na ile loyo. Hey, nikijicheki mkono mbona kama umewaka hivi, kumbe hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakosa. Huyo ni LILBABY. 2020 naisema hana mpango wa kuchora tattoo, lakini 2023 ni kama mawazo yamebadilika vile, amerudi kule kule kundini. Mimi nataka kuchora tattoo. Oi, bwana, mimi nikuulize mwanangu, inachukua muda gani kubadilisha maamuzi yako? Ni kama 2020 mpaka 2023, miaka kama mitatu takriban hivi imekata toka ambapo mtu mzima LILBABY aonyeshe kubadilisha mawazo yake. So wewe ukiwa na mawazo juu ya kitu fulani au una mtazamo juu ya kitu fulani, inakuchukua time gani kubadilisha mawazo yako kwamba mimi sitaki hivi, nilikosea kusema vile, nataka this one kwa sababu this one naona itanifaa? Hey, dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Renny17 pale Instagram. Kama bado hujafollow, hakikisha una follow pale Instagram, afu tunakuwa tunaenda sambamba every day kwa zile updates za kiburudani, sports, kijamii and stuff like that. We deep signing out. Bye bye.